Balozi wa Tanzania nchini Zambia, Luteni Jenerali Mathew Mkingule amesema kuwa wakuu wa jeshi la polisi wa pande mbili kati ya Tanzania na Zambia wamekutana kujadiliana kuhusu tuhuma za mauaji ya madereva wa Tanzania wa masafa marefu ambao wameuawa katika matukio tofauti. Mkingule amesema hayo katika mahojiano na AzamNews kwa njia ya simu kufuatia matukio mawili ya kuuawa kwa madereva hao. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu Hassan Dede ameeleza kuwa licha ya kusubiri tamko la serikali wataendelea na huduma za usafirishaji.
Tunasubiri watoe mrejesho wao serikali, why matukio haya yanatokea kwetu wa Tanzania na ni kwa nini yanachukua muda mrefu kubainika. Kwa sisi kama taasisi tumeshazungumza na tayari, kwa sababu tumeachia mamlaka iweze kuchunguza. Hatuna sababu ya kusitisha huduma, maana huduma inategemewa na watu wengi.
Mauaji ya Bwana Mzee Omar Khalfan ambaye aliuawa tarehe 22 Novemba 2024. Ubalozi umeshachukua hatua ya kuwasiliana na mamlaka za nyumbani pamoja na mamlaka za Zambia. Hivi tunavyozungumza, IGP wa Tanzania na IGP wa Zambia walikutana ili kufanya uchunguzi wa chanzo cha tukio hilo, kwa sababu limetokea katika mazingira ya kutatanisha sana. Na hili la juzi la tarehe 13 la Bwana Benjamin Celestine Myovela limetokea pale mpakani upande wa Nakonde, wakati akiwa kwenye foleni, baadhi ya watu walikuwa wanaiba turubai kwenye gari yake. Alivyoshuka, kwa sababu ilikuwa ni giza, walimrushia mawe na jiwe moja zito likamgonga likampasua kichwa. Wakati anakimbizwa kwenda hospitalini akafariki njiani. Mimi nadhani wavute subira, kwa sababu swala la mauaji uchunguzi wake hauchukui muda mfupi. Lazima tujue nini kilichofanyika kuwaua watu, makusudio yake yalikuwa ni nini, na wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Kwa mimi ningeshauri madereva wasitembee usiku, wasivuke mpaka usiku, wavuke mpaka mchana, wakati kila mtu anaona. Lakini kwa sasa hivi mamlaka za pande zote mbili zinafanya uchunguzi wa swala hili ili kuzuia asijitokeze masuala kama haya siku za usoni.